Kwa majina ni Matthew Mule, Senior Chief Mumbuni Location. Siku ya kukucha ya leo kama saa 12 nilipigiwa simu na mzee wa kijiji. Hiki kijiji tunakiita Mwangaza in Lower Kiandani sub-location. Anieleza ya kwamba kuna mawatchman wamepatikana ameuliwa, ambaye anachunga hiyo maduka ama hii stage maduka iko kwa Ngongo, na mmoja ameumizwa sana. Na kupata hayo nilimwarifu naibu wa chifu wa hapa Kiandani sub location akimbie kwa scene vile tunafanyanga kikazi, na mwalifu bwana OCS na polisi ili washughulikie hiyo, kwa sababu hiyo ni kazi ya polisi. Na hakukuwa muda mrefu OCS wakatuma hata ambulance ya kushughulikia aliye hai ambaye alikuwa ameumizwa, akimbizwa kwa hospitali ashughulikiwe kwa dharura. Na polisi walikuja kwa scene wakafanya vile wanafanya maneno ya investigations, wakachukua picha za scene na wakapeleka mwili wa marehemu Machakos Level 5 Hospital. Hivyo ni kusema hayo maneno kuhusu hicho kisa iko mikononi mwa polisi, wanafanya uchunguzi kulingana na kazi ya polisi vile inahitajika na kuangalia waliotekeleza hiyo kazi mbaya, hiyo maneno ya uhalifu wa kumuumiza watchman na kuua hata mwingine. Hivyo ni kusema wananchi watulie, serikali itaendelea kushughulikia na kuingilia ipasavyo. Na ile onyo ninaweza toa mimi kama area chief ni kwamba wale watu wanatekeleza maneno ya uhalifu, serikali haitalala, takimbizana na wao wakamatwe, na hasa wale wamefanya hiki kitendo ambao ni cha kuhuzunisha sana. Wananchi pia tunawahamasisha tushirikiane na wao kama serikali, wakiona mtu ambaye ni wa tabia hiyo ama wanajificha kwa maploti ama mahali popote pale, wanaweza kutupasha habari, tusaidiane, tusafishe area yetu iwe ya amani na biashara iendelee kwa njia ambayo inafaa na watu wawe wamechungwa kisheria.
Kwa majina ni David King'ongongo. Tulitoka asubuhi, mama alitoka asubuhi kupeleka mtoto shule. Akakuta hiyo mawatchmen wakilashwa chini. Ndio akakimbia akaja akaniita. Kutoka nilikuja nikawakuta hapa chini. Nikaangalia nikakuta watchman hayuko hai, lakini ule mwingine alikuwa hai. Ndio sasa nikaanza shughuli, nikatumana, nikapigia mzee kwa kijiji simu. Ndio hiyo mzee akakuja. Ndio sasa tukapigia polisi simu, ndio polisi ikakuja. Ndio polisi ikaja ikashughulika, ikachukua hiyo mili na ikapeleka. Hiyo tu ndio najua. Mmoja alikuwa hai, lakini watchman yenyewe ule unajua huyo alikuwa hai simjui, lakini watchman yule alikuwa amefariki ndio anamjua. Ndio anafanya kazi hapa kwangu. Watchman ni mtu mzuri sana, hata halali. Mimi nikitoka hapa hata saa 9 saa ngapi namkuta tu anasimama. Namkuta hapa nje. Sijawahi kumkuta siku moja analala. Kwa hiyo watchman sina shuki na watchman. Yosi ni mtu mzuri sana. Hata nimepoteza mtu mzuri sana. Ile kitu inatudhuru hapa ni mbaa iko hapa restaurant. Iko night club. Na hiyo night club ndio tunaona kama inajificha hiyo watu wabaya. Kwa hivyo tunauliza serikali tusaidie hapo. Iangalie hiyo mbaya vile inaweza kuifanya. Hiyo tunauliza na hakuna kitu tunaogopa tukisema hivyo. Maana ni usiku ni mpaka mchana na watu wa mota watu wako hapo. Na ukienda hapo utakuta watu ambao hawajui. Kwa hiyo hiyo kitu na hata shule iko karibu. Hata tujui hiyo kitu ilipatiwa license namna gani. Tujui ilipata namna gani hiyo license. Kwa hivyo tunataka serikali iangalie hiyo kitu sana. Kama ako na umri wa 55 years, 45 to 55.
Na mmefanya naye miaka ngapi?
Nimefanya naye kama mwaka moja na kitu ama miaka miwili.
Na pengine unafikiria lengo na
Lengo walikuwa wanataka kuvunja, hata walivunja duka. Lakini bahati nzuri hawakuingia kwa duka. Lakini duka walikuwa wamevunja, lakini hawakuingia ndani. Ombi kwangu ni hiyo tu, hiyo mbaya iangaliwe. Maana hata ukiangalia watu wa hapa kila mtu anashuku hiyo mbaya.
Ndio watu wabaya wanakuja kujificha hapo. Maana hakuna pahali ingine, maana hapa ni kwa main road. Na mtu akisimama kwa main road asimame, lazima achukiwe. Atuulize hiyo mtu anafanya nini? Amesimama masaa nyingi anafanya nini hapo? Lakini hapo akienda itishe soda, nani atashughulika na yeye? Si atafanya bila kutaka mpaka saa yake ifike. Kwa hivyo hiyo mbaya ndio hiyo leo ndio nataka iangaliwe.
Kwa majina naitwa Boniface Mwema, mbebaji wa bodaboda hapa Machakos Town. Ilikuwa tu asubuhi ya leo ndio tumeamka, penye tu tunaamuka tukiingia kazini tukawapata watu wawili wakiwa mmoja ameuawa, lakini mwingine alikuwa tu anajifahamu, alikuwa anaongea ongea, lakini hakuwa hali mzuri. Kwa harakati hiyo, mmoja amechukuliwa na polisi akapelekwa hospitali, na ule mwingine baadaye amechukuliwa kupelekwa mochari, sababu alikuwa amegongwa na kitu aina ya chuma, lakini kichwa pande ya nyuma. Wamepatikana hapa ni kwa Ngongo, iko Machakos. Askari walifika hapa mapema saa 12 hivyo, na kwanza wakachukua ule mwenye alikuwa anaongea akapelekwa hospitali, kisha baadaye wakakuja wakachukua tu information na baadaye wakachukua mwenye alikuwa amefariki. Haswa hizi vitendo zimekuwa mingi hapa Machakos, sababu ukiangalia kutoka 24th, huyu ni mtu wa sita hapa Machakos saa hii, kwa wale wenye wameuawa. Sasa hapo ni serikali watie nguvu upande wa security, especially masaa ya usiku usiku, sababu ndio hizi vitendo zinafanyika.
Isitile story yi vaya na andu yo au ti useo kuyia
Ndiwe kuna
ti useo
eh.
kuna yu.
Eh. Kwani koko tuthia we.
Musyoka syoka Musyoka yulu iya no sivitali na ii mochari.
Koko tu ne Shalom eno hospitali. Kuna ba ya Shalom yulu.
Kuna Shalom.
Ai mwikite va.
Aiye kuna Shalom.
Kobe thina.
Woka wiani musele.
Ndio kito so documentary.
Wikite ngua sya mathau.
Documentary nginya ya mathiko.
Ndena. Ii ai no ndaina. Nikana ni amana.
We
Yani trend. Ndikeni trend.
u 20.
Unatenda kofia.
Eh. Ndiye na kira ukiye kwa. Nenda mwathukumane ni. Simu veteran. Ya kwa sietu avikie mwiso.
Move you cannot go any far.
Mwa na mwela
Ndukamavundisye kuu ni kunana ciana.
mulwa katika wa media. Eh,
Oisilava, oisilava. Nyela nukie baba. Ngito yingo. Sio kunena manze. Malo no inya wa mu. Eke right.
Ah.